Tony Mrigi ndiye alibook interview ya Ofweneke Show. Niko, ah, this my G is my bro, let me pull up. So nilikuwa nafanya interview zingine during the day. Tukafanya, hata nakumbuka nilikuwa nimechoka. I actually took a 30 minute power nap kwa gari. Tulikuwa na Munez na tulikuwa na Fred. Akasema mimi gani kalala, lakini kalala 30 minutes, akaambia, "Hey boss, sisi hatuishie nini?" Tukaishia. Tukafika mapema tukachill. Tukitaka kuingia kwenye interview, wakakuja wakasema tuingie kwa interview watu wawili. Wengine hawezi ingia hapo ndani ya hiyo space. Nikamwambia, hatuwezi ingia watu wawili, maanake huyu ni Steve K, nimefanya naye ngoma. Yeye alikuwa ametangulia kufika kwa location. Nikamwambia huyu ni Steve K, tumefanya naye ngoma, so lazima tuingie naye. Then huyu ni Fred anafanya reels, so ataingia atafanya reels. Then huyu ni Munez, anaingia na mimi. Then kidogo nikaona akukwa, lakini wakaingia. Tukaketi, tukamaikiwa, everything was fine. Vibe was vibing, nini nini, tumetulia. Then before tuingie kwenye set, no, nikaingia kwenye set, eh? Tukadance, tukakaa chini, tukaanza utani. Oh, nini nini, zile stories za Fred Omondi zote zilikuwa tu utani. It was jokes, banter, I'm like, ah, this is my G, we are bantering and having a good time. Wakaenda break. So kwenda break, Ofweneke akamwambia Munez, Munez, ndakuita kwenye kamera ama bosi yako na issue. Munez akamwambia, ah, na issue ndakuja nini nini. Nikamwambia, ah, then we started laughing. Tulikuwa na joke tusahau kuwa wameenda break kwa show. So we are all laughing in that space, we are all friendly, tunacheka. And then akasema, ah, unajua siku hizi who's the security for whom, mmeunga nini? Tukaanza kujoke, tukacheka. Nikamwambia hata watu wana offended nikimbeba Munez back left. Mimi na drive, Munez ameka back left. Nini, nikamwambia basi kwa hivyo ni nini, ilikuwa tu vibe. So ikakuwa Munez atakuja kwa kipindi. So ni kitu ilikuwa imepangwa. Munez atakuja kwenye kipindi. Okay? Haya, tukarudi link, Steve K akaikuwa introduced da da da. Conversation kuendelea kidogo ikafikia ile part ya Munez. Nikasema, ah, this is a perfect part. So nika cue Munez. Nikamwambia, hey, Munez, by the way, Ofweneke amekuwa anaongea mbaya, anasema tumeunga si wote da da da, kuja. Na tumekuwa tukijoke hivyo na Munez before, hata venye MC Jesse alikuja kwa kipindi ile tulikuwa tumepanga ile kuvutana na security wa MC Jesse, tulikuwa tumepanga. Juzi nikafanya na Odumbe pale kwa station yao akiimba akatolewa, tulikuwa tumepanga. Because Munez ananga mambo. Hata mimi kwa na Munez anambia, wewe security gani una smile smile, alafu umekunja uso. So yeah, he's an easy guy.
Umedunda.
So tulikuwa tumepanga ni hiyo kukaa mbanta kidogo nini, alafu aondoke. So Munez akaja. So venye Munez alikuwa anakuja, mkamwona Ofweneke mwenyewe akapanda kwa kiti, akasimama standby.
Lakini jana kwa imepangwa kufikia mpaka pale.
Hatukuwa tumejua atambeba though, but tulikuwa tumejua Munez atakuja, kutakuwa na issue ya nani ni bodybuilder kati yangu na Munez nini nini.
Hadi hapo kwa kusimama.
So venye akakuja, Ofweneke akapanda kwa kiti, akapanda akasema pale juu, Munez akaridhikiwa akasema ah. Pia nikasema hebu mbebe. Jokes, tulikuwa tunabeba wasee nini, hiyo bodybuilder, mtu akinaona bodybuilder anaweza nibeba.
Na vile Ofweneke
Akambeba, wewe.
Hajasema.
Sasa ikakuwa ni jokes, akambeba. Hata mimi nikaona ah, glass itaanguka, nikamwambia ukiwatch video, nikamwambia put the glass down, but ni kama hakunisikiza ama whatever happened. Akambeba akienda hivi, Ofweneke akaanza kusema ah, I'm running for something something ya politics. Sikumbuki the exact word alisema, lakini ile ni kama mheshimiwa sana ameinuliwa sana campaign. Ikakuwa utani, tukacheka ukisikia ya kitu kaa hiyo.
alisema I'm running for
DJ anacheka, yule comedian yuko naye hapo anacheka, cameraman anacheka, it was all light hearted. Wakaenda hivi kwa mlango. Mi kuona ah, ni si tunacheza ni utani, mi nikaketi kwa kiti yake. Ile utani nikasema okay, welcome back to Obinna Show, leta kamera, leta kamera. Then nikamwona akija mbio. Munez alimekatwa hapo chini kando ya mlango ile kiutani, akarudi mbio. But mi nimemjua venye huwa ana overreact kidogo, boundary inakuanga tricky. So nikaona wacha niondoke kwa hii kiti because inaweza kuwa. So when he came, he splashed the water on me. I wasn't ready. I didn't know that was gonna happen. So first of all, no, haikukua.
Oh, so hiyo ilikuwa part of the
So first of all, mi nikafikiria bado ni utani, alafu nikacheki, nikasikiza. So ukiangalia video kuna venye alimwagia, alafu kuna ile look of satisfaction iko kwa mwili, kwa face yake, ako zile yeah.
Sasa amerelax. Yeah.
Fanya.
Then akaenda hivi, then akarudi, then akanitap mara tatu, akaniambia sijui mchezo wenu na Munez mwezi fanya. So all this time bado nafikiria ni mchezo. Mpaka nikamwambia, hey chief, sit down mazee. Ile hey, let's take it down kidogo, naona kidogo imepita. So mi idea yangu ilikuwa kaa chini niambie, hey mazee, hapa imechoma nini? Akanambia you can't command me on my show. I'm like, oh, so this has gotten serious.
Kuna comments kwa naona zinasema mahali ulikosea pia ni kusema this is Obinna show na ni show yake.
Mwanzo uliingia kwa kiti yake.
Exactly. Sasa unaona the same thing watu wataichukulia vi different kwa sababu wako wamejua what was happening. Ofweneke amebebwa na Munez ametoka.
We are all playing, so the seat is empty, you sit on it.
So you sit on it.
Unakumbuka ile time wenye Bahati alikaa kwa kiti ya president, ikakuwa, "Oh, you're disrespectful." So people view it differently, but it was all comedy, we were all friendly and everything because he's my bro, we are. So mimi nikaa hapo kiutani, hata ikuwa hata actually angerudi, hata angeketi huku kando na tucheke na niambie da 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 da, move. Hata kwa kipindi yangu kuna watu Obinna Show Live wameketi kwa ile kiti yangu kiutani, okay? So when this happened, nikamwambia kaa chini, akasema, "You can't command me on my show." And nikamwambia, "Bro, hii nayo kidogo ni disrespectful."
Yes, ashaketi pale.
Yeah, Jesse hata Jalasa aliketi hapo akani interview nini, of which is the normal thing. So mimi nilimwambia, "Hey, apologize nini, hii story die." Me I thought akwa zile za, "Ah, he's a bro, ah, noma, si serious, easy." So tungecheka tuseme nini, because unajua maji ikimwagwa hapo, unajua maji inateremka chini. Mimi nafikiria mimi nilikuwa naisikilia tu hapo. I was wet.
Feeling
Maze, sasa mimi nimeketi. Sasa mimi nikachukulia, ah, ni jokes. So baadaye tunaendelea na realize kwake haikuwa utani. Alafu so nikaanza sasa kufikiria, because kutoka jana nimefikiria hiyo story, nikakumbuka hiyo story, nikakumbuka yenyewe glass ilikuwa na maji nusu, alafu venye alibeba akaenda akarudi nayo. I'm like, was it intentional ama nini? Alafu venye akanimwagia, so Steve K bado alikuwa anafikiria ni mchezo, mpaka Steve K akasema, "Ah, maji tu, pia mimi nileteni munimwagie."
Sasa pale umemwagia wasichana hiyo.
Which was a good joke, you see.
Yeah.
But sir, the timing was off. We even giggled about it. Then nikaona huyu jamaa amekuwa serious, nikamwambia Munez, "Eh, Munez, njoo now," because now it's getting serious. And if it gets serious and things get out of hand and we get physical, unasikia tu, "Ah, Obinna this, Obinna that." So nikasema, Munez anakuanga buffer. That's why Munez is there. That's why nilikwambia sasa kutembea naye ni important. He's the buffer. Me, anybody can sue me and say, "Ah, you did this and this and that." So nikaita Munez nikamwambia, sasa hii nimeanza kuwa serious. Ikarudi, akarudi hapa kando, nikamwambia, "My G, apologize for this one, this is disrespectful, is childish." Kwa sababu mi siwezi kuja hapa nyi nikumwagie tu maji, bro. Ile inakuanga, unajua kuna ile kumwaga maji ile ya birthday, lakini kuna ile ya useless takataka, kuna ile ya madharau.
Kwa madharau.
Sasa mi boundary yangu kidogo. And then also what people don't know, my reaction of walking away is based on my prior situations. That's how people learn. Me, I walk away from trouble, bro. That si nimekuogopa, but I'll avoid trouble. Then also being that I've been in situations like this before with certain people, I'm always like, ukiona imefika kiwango fulani, bro, ondokea. Because hata baadaye ningeketi bado ungesikia, "Ah, umeketi aje, nini nini." Alafu also people will only treat you according to how much you allow and entertain. Because next time nikikuja, huyu alimwagia maji, mwingine atamwagia pombe, mwingine atamwagia kinyesi, mwingine atamwagia whatever. So mimi nilimwambia hizi bro, hiyo kitu ilikuwa a very minor thing, of which it's not even the water. Watu wanasema, "Oh, kwa kumwagia maji." It's not the water. It is the act of and the intention behind it. Because niko, "Ah, iza bro, maze, iza," tungecheka. But ile you can't command me. I can't apologize. I'm like, ah. So then I realized that, oh, there's been an underlying issue. Actually, I would really like him to talk about it. Aseme what was going through his mind on his end when it was all happening. Because mimi mwenyewe nilishtuka.
So mpaka saizi hakuna
Hakunicall, hakunitext, and then now the sad bit is venye nilitoka, baadaye venye interview ilitoka, wakabaki wakicheka wakisema, "Ah, hiyo inaenda kutrend, hiyo inaenda kutrend." So what they forgot is the someone who works with them who is a fan akatumia, "Bro, nina receipts." Me, I got receipts, bro, for days. Akanambia, "Eh, mazee, umetoka mazee, it was very bad what happened, but wametoka wakicheka wanasema inaenda kutrend." I'm like, why is it trending when you're disrespecting me? So me, when I got in the car, I called Burale first because I was like, hey bro, actually I called Burale at that time, nikamwambia, "Hey bro, akamfanya kitu mazee na hajanifurahisha, amenikosa heshima." Ati, "What has happened?" Nikamuexplain, akanambia, "Hey, that is so wrong. Kwani hamkuwa mnacheza?" Nikamwambia, "No, ilianza kama utani. The whole part mpaka Munez akakuja was a game, we're just playing, we're having a good time. Then it turned. Then I tried to take it back there asking, "Hey, maze, apologize nini," ikakuwa tena serious. Nikaondokea nikasema, because sasa mimi tayari hapo nishakasirika, niko like, hey, okay, they're coming out of the woodwork. So now niko like, kumbe kumekuwa na issue before. Me, I thought we were brothers. Kumbe kumekuwa na situation before. So nikanyamaza, nikaondokea. Then kuondokea, hata text ile uniambia, "Hey, iza mazee bro, ilikuwa ni joke nini." Mpaka sasa hivyo friend kaja text, hajanipigia, hajanifanyia, and we were buddy buddy. What does that show you? There is an underlying issue that has been there that I had not known before. But now I know. Unajua wanasemanga hivi, kuna marafiki wengi sana bro wenye unachill nao unafikiria ni marafiki zako na si marafiki zako. There are people you are praying for to win and you're actually supporting and you think they're your people, but they are not. I've called Ofweneke on my show a couple of times. After the last one we did, I think the Kula Kula one, tulicheka. He's my boy. Like me, I've never thought there's an issue. And Until yesterday I was like, wait a minute. So when I was driving home after nimeongea na Burale, I'm replaying the whole thing in my head. Nikajua hata atanicall and text. That's why I haven't spoken about it until now. Ila, hey bro, jana maze, hey, maze ilibamba, it got out of hand, nini nini. Nothing. I'm like, ah, so kumekuwa na issue. But sasa nzuri, no, hatujawahi. But sasa nzuri, sasa nimejua. You know, ukishajua, when you know who your enemy is, now you know how to deal with them. Because for the last like one month, I've seen a few of my enemies come out of the woodworks and I'm like, ah, I thought I was cool with you. Kumbe umekuwa na issue na mimi. I thought, I'm like, okay. And then ukiangalia reactions za watu online, oh, kiburi yake, nini nini. A lot of people are used to be in abusive situations and relationships, and they sit in them and they wallow in that pettiness and that nonsense, thinking it's being kind. No, bro, I will be kind, but I will walk away if you disrespect me.
Lakini kuna wale watasema Obinna, kuna wale watasema si interview ya kwanza umetoka.
But hiyo nyingine nilitoka, what happened?
Ilikuwa
Clemo niulize swali nikasema tafadhali tusiongee kuhusu hii. Ukarudi tena nikamwambia bro, tusiongee. Uka insist, what do I do? I sit down and take the humiliation.
No.
Walk away from trouble. But Kenyans, no, ni sawa, but ukichemka sinatoka tu.
Lakini sisi tulifunga mlango.
But you know, Kenyans like to see people being embarrassed. They want to see you, that is the news. Wanataka kuona ukikuwa ukifanyiwa vitu vibaya, alafu hiyo ndio ikuwe news yao. Ukiondokea tena we ni mbaya, ukireact tena we ni mbaya. So damned if you do, damned if you don't do. But myself, I'll walk away. Oh, kiburi, oh, umefanya ni sawa. But mimi nimejua vizuri, hao wamejua, plus the whole team wamejua, hapa msee alikosewa hivi. The intelligent one will know. The dumb ones will go like, hapana, why would you walk away? It's just water. And speaking of, wapi kamera by then nataka ku address Ofweneke. Niangalie kamera gani?
Uko sawa, uko sawa.
Producer, Iko sawa.
Niendelee tu. Ofweneke, talk to your colleagues. They're actually not happy. Yesterday when I got in there, before the show, I saw the way you are relating with them. They are not happy. From the DJ to your co-host, huyo the upcoming comedian, some anaitwa Owagi, Owaga this, ama Owaga this, someone. Huyo, and even the camera people. I saw the way you are relating with them. Bro, that's not, just talk to them. This one I'm telling you, bro to bro. Ata calling them foolish, calling them fools, and that one he did on video. He's actually over there. Alisema kwa video in that same episode, watch that episode kama wameupload, iko full. Walikuwa wanasema joke fulani, hata kama ni kiutani, matusi hata kiutani bro, matusi ni matusi. And mimi hiyo sichukui. Me nobody jokes with me. Unaona, ni aje fala kwa simu, no. Ni aje Obinna, ni aje Ogadi Top, ni aje Top G. And even when I call I say, hey my G, how you doing man? Mi sinanga. So when I got in nikapata hizo jokes zinaendelea. Anasema, ah yeah, I'm dealing here with two fools. Hey, you guys are very foolish. Nini, even if it's jokes, bro. Negative, the tongue casts a spell. Words are spells. That's why it's called spellings. What you talk about, what you say is who you are from within. And garbage trucks don't carry around flowers, bro. They carry around garbage. So, Ofweneke, talk to your people, sit down with them. And by then, the people who work with him, tell him the truth. Because, you know, maybe he doesn't know because you guys are used to keeping quiet and taking that bullshit.
Mko sawa.
Yeah, mnaona mko sawa, so pia amezoea. But mimi mwenyewe niliingia nikakaa chini mpaka nikamwambia Munez, kwani kunaendaje hapa? Niko na venye ana vibe nao ase. Alafu hata yule comedian mwenye yuko naye huyo upcoming huyo ni mnoma sana TikTok, he's a very funny guy. Hakuwa anampatia space ya kumaliza joke yake.
Is the co-host now.
Is a co-host. You know, anampatia time ya kushine. Anaanza kitu anakuwa dismissed. Ile time akishow the memes. Watch the episode. I'm not even making this up. Evidence iko kwa karatasi. Msee anajaribu. So what the guy does, of which I've done before, is now you just laugh even at nonsense throughout. Uko tu, because when I'm support. I've been in such a situation before. I was on radio. There's someone I was working with that was very abusive like that, and alikuwa control freak. Na mimi nilikuwa hapo, so ni kuwasukuma. Na Clemo ameikuwa in the same situation. Na nikapigia Clemo nikamwambia niaje Clemo? Yes, wacha iwake. Nikamwambia Clemo, hey bro, because when Clemo was going through the same situation, I was going through the same situation. Anaweza pinga kama ni uongo. Nikapiga nikamwambia bro, stay strong. I've been in a similar situation where you can't start a conversation and finish. Unaanza lakini unakatwa because ya huyo ndio more important than. But you know when you work together as collaboration, everybody has to shine ama you have to figure out who tunampata. Unaona kama ukiwatch Zabe, Katelo atasema kitu, ndaongezea, atamalizia nini, you have to feed off each other. But if sometimes you don't have the power to speak, wewe utakuwa unamsindikiza yule mwingine. Watu wengi sana wanafanya hivyo kwa maisha, hata in relationships. Unapata wewe mke wako anaongea, wewe uko tu, mume wako anaongeanga, you can't bring an idea then mushare. So I saw the same thing happen yesterday and I was sitting down there because I've been there. I'm like, yo. And I just smiled and the guy welcomed me. I think it's called What Are We Some or this or Waga this. Akaanza, ah, karibu sana nini. Last week alikama Obinna Show live by then akina GK Sirikal.
But nikacheki, I was even talk to him later, nimwambie, "Hey bro, stay strong, it's fine." And I was gonna talk to Ofweneke baadaye, nimwambie, "Hey bro, when I came through this and this was, but we haven't managed to speak from then, so this is the only avenue that we're gonna talk about this. But the colleagues and the bosses and the other friends around him, talk to him, tell him. Maybe he does not know." Kuna watu by the way wanakuanga hivyo mpaka wajui. Ushaona ile crew ya watu wenyewe sahii tukitembea hapa na nijitege nianguke, wanacheka. Sasa kuna watu.